Majina naitwa Engineer Mohamed Mtopa, ni kaimu manager wa RUWASA, tunashughulika na usambazaji maji vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa kikao hiki, pia kutupa nafasi sisi wataalamu kuja kuelezea au kutoa yale majibu ya changamoto zao zinazowakabili. Ni kweli sisi RUWASA hapa tuna mradi mkubwa sana, mradi wa bilioni 1.4 ambao unahusisha kata mbili, kata hii ya Nyanungu pamoja na kata ya Goronga. Nadhani wenye viti wa vitongoji pamoja na wenye viti wa vijiji, tuna mradi huu ambao ulianza mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 15, ambao mradi huu ulikuwa unahusisha ujenzi wa tenki za maji mbili, ambao moja iko kule Kegonga yenye uwezo wa lita 100,000. Pia tuna ujenzi wa maji ya lita 50,000 ambayo liko hapo Nyamombala. Pia tuna ujenzi wa sampu. Tukisema sampu tank ni ile sampu la kukusanyia maji ambalo linapatikana pale kwenye kijiji cha Nyandage. Pamoja tuna ulazaji wa miundombinu ya bomba kilomita 37. Wenye vitu wa vijiji pamoja na vitongoji, mradi wetu huu nadhani wote mtakuwa ni mashahidi, tulianza kwa spidi kubwa sana mpaka kufika Disemba pale kidogo katikati ndo kidogo mradi wetu ukawa na changamoto ya kifedha. Ila nimshukuru DC pamoja na sisi timu wataalamu tulijaribu kukusanya madeni yetu ya kandarasi yote, tulipeleka kule wizarani, na niwape tu taarifa kufikia mwezi huu wa 7 wale wakandarasi wote watarudi site. Na kwa kuanzia kule Kegonga, kandarasi wa Kegonga kuanzia Jumatatu atakuwa yuko site. Nadhani mwenyekiti tulienda pale tukampa taarifa, pamoja pia na mheshimiwa diwani kabla hajaondoka pia alikuwa na taarifa hiyo. Kwa kuanzia Jumatatu kule Kegonga shughuli hizi zitarejea kama kawaida. Pia wote mtakuwa mashahidi, tulikuwa na ujenzi wa vituo 22 kwenye vijiji hivi vinne. Namaanisha kijiji cha Kegonga, Nyandage, Mangucha pamoja na Nyamombala. Na hivi vituo vyote vilishakamilika, vilishajengwa na bado vinasubiria tu kutoa huduma. Pia tulikuwa na ulazaji wa mabomba kilomita 18.5 kwa vijiji vitatu vya kule na kilomita 18.5 kwa vijiji vinne, vitatu vikiwa vinapatikana huku kata ya Nyanungu na vijiji vinne vikiwa vinapatikana kwenye kata ile ya Goronga. Pia mkandarasi kwa upande wa Mangucha kwa asilimia kubwa kazi ilishakamilika kwa asilimia 90 ya ulazaji wa mabomba. Ilikuwa inasubiria tu maji. Kwa hiyo niwatoe hofu wenye vitu wa vitongoji kwa kauli rasmi ya taasisi. Mradi huu sio kwamba ulikuwa umetekelezwa, ila ulipata tu changamoto za kifedha, ila kwa sasa wakandarasi wote malipo yao yameshafika HQ mpaka kufika mwezi wa 7 malipo yao yatakuwa yamekamilika. Nadhani utekelezaji wetu wote mnaona shughuli kubwa ilikuwa imebakia ni shughuli tu ya ulazaji wa mabomba kwa baadhi ya vitongoji ambavyo havikufikiwa. Na mpaka sasa utekelezaji wetu uko asilimia 85 ya utekelezaji wake. Kwa hiyo tunaamini kufika wiki ijayo mtaona wakandarasi wanaanza kurudi site, tunaendelea na kazi. Lengo kubwa kabla ya kufika mwezi wa 9 mwishoni, huu mradi uwe umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi.
Kwanza Mheshimiwa DC, nashukuru sana kwa kikao hiki. Pengine itakuwa ni nafasi yangu kuelezea mambo mazuri yanayokuja kwa hivi karibuni. Ni nchi nzima, lakini tuseme especially kwa hapa wilaya nani, kata ya Nyanungu na kata zingine kwa mkoa, kwa wilaya ya Tarime. Kwa majina naitwa Engineer Masino Soka, kama nishajitambulisha, ni meneja wa TANESCO. Ni kweli kwamba sasa hivi tulikuwa tunasambaza umeme, kwanza tulikuwa na lengo la vijiji. Vijiji tumemaliza vyote, hakuna kijiji ambacho hakina umeme. Kuna kijiji hapa cha kata ya Nyanungu ambacho hakina umeme? Sitegemei kuona. Vitongoji ndio tulikuwa tunaendelea navyo, na vitongoji vingi tumeshapita. Kwa awamu hii ya mwisho ambayo tulikuwa tunafanya sisi vitongoji, kwa kata hii ya Nyanungu tumefanya vitongoji Nyamombala, Nyanungu yenyewe pamoja na Keberenge. Ni kweli uongo? Sasa kutoka kwenye awamu hii ya vitongoji tukikamilisha vitongoji, lakini sasa imetuwahi kabla ya vitongoji, tumekuja na sera nyingine, tunataka kila nyumba ipate umeme. Kama mlivyosema kwamba tulikuwa tunafika kwenye kitongoji tukawasha labda kilomita kadhaa tukarudi, lakini baadhi ya nyumba tukazikosa, si ndio? Sasa tunakuja na mpango wa kuwasha kila nyumba, na hii ilishaanza toka Januari, lakini kwa nguvu ambayo tutaanza kuiona ni kuanzia mwezi wa 7. Tutakuja tuanze kupima kila nyumba tupate nani. Tunataka kila mwananchi awe anawasha umeme, na hii ni agizo la Mheshimiwa Rais, naye pia akapewa kutokana na marais wenzake walikubaliana kwamba Kila kaya ipate umeme. Kwa hiyo wananchi, mimi niwatoe wasiwasi, tutawafikia kila nyumba kama mlivyosema. Ilikuwa ni vitongoji, sasa tutafika nyumba hadi kaya hadi kaya. Na tutataka nyie ushirikiano wenu sasa. Ukifika umeme sio uanze kufurahia nguzo ukiona nyumbani kwako upigie picha, hapana. Uvute umeme uwashe taa na matumizi mengine ambayo yanahitajika. Kwa hiyo tutavutana kidogo hapo, kwa sababu ni kweli tunahitaji ile lengo lililoazimiwa lifikiwe. Kwa hiyo mimi niseme kwa hayo machache, nafikiri hiyo kero ya kwamba tulikuwa tunafika sehemu ambapo tunafika labda sehemu kila nyumba haiwezi kupata, sasa tutapata.
Naitwa Mhandisi Ngusa Shija kutoka TARURA wilaya ya Tarime. Niko hapa kwa niaba ya meneja. Naomba nielezee kazi tunazozifanya kwa kata ya Nyanungu kwa mwaka 24/25. Kwa kata ya Nyanungu tulikuwa na kilomita 9 za matengenezo mbalimbali, ikiwepo matengenezo ya kawaida kilomita 2, tulikuwa na matengenezo ya sehemu korofi kilomita 3, lakini tulikuwa na matengenezo ya maalum kilomita 2 na ujenzi wa karabati moja. Hii ni bajeti ya mwaka 2024/25. Na mkandarasi mpaka sasa yuko site, ingawa kuna changamoto ya mvua baadhi ya maeneo. Kwa hiyo yuko site na tunategemea kazi yake itakamilika mwezi wa 7. Tarehe 5 mwezi wa 7 tutakuwa tukabidhi miradi yake ya upande wa kata ya Nyanungu. Kwa mwaka wa fedha 25/26 tuna jumla ya milioni 41.7 ambao tutafanya kilomita 10. Na mpaka sasa tuko hatua ya manunuzi, tumeshatangaza kwa ajili ya kupata wakandarasi. Kwa hiyo tunasubiri mchakato wa manunuzi ukamilike. Nadhani kuanzia mwezi wa 8 mwezi wa 7 tutaanza utekelezaji wa bajeti ya 24, 25, 26. Labda tu nije kwenye upande wa barabara tulienda kuitembelea inayoendelea kituo cha zahanati ya Nyandage. Tumeipita, ni kweli ya changamoto na mvua jinsi ilivyonyesha ile tope ilivyo, tumekubaliana na mkandarasi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 aje site baada ya kumaliza ile kazi ya magoto walionayo. Kwa hiyo aje atekeleze hii barabara ili kuwahi kwa ajili ya kupeleka material kwenye zahanati. Kwa hiyo tumeshamwelekeza na DC ameshamwelekeza, akishakamilisha magoto ahamie hapa. Kwa hiyo vifaa vyote vitahamia hapa kwa ajili ya utekelezaji wa barabara hiyo. Labda tu kwenye katika palipo na kazi changamoto haziwezi kukosekana. Mvua ni kati ya changamoto ambazo zinatuathiri sana kwenye utendaji wa barabara, na ukizingatia aina ya udongo wa huku. Udongo wa huku ukipata maji kidogo, mashine yote haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tuendane na kutokana na hali ilivyo. Changamoto nyingine ni kupitisha mifugo barabarani. Hiyo nayo ni kero kubwa ambayo inasababisha barabara nyingi kuharibika kabla ya muda uliopangwa. Kwa hiyo tunaomba wananchi, viongozi, muongee na wananchi vizuri, wasipitishe mifugo yao barabarani. Tunaruhusu kupitisha mifugo pembeni ya barabara. Na ndio maana tunashauri, na sasa hivi tupo kwenye sera ya sheria ambazo tutazileta kwenye vijiji huku, kwamba wananchi wasilime mazao mpaka katikati ya barabara. Waache ile hifadhi ya barabara iwe wazi ili mifugo ipate sehemu ya kupita. Lakini changamoto nyingine ni uzibaji wa mitaro. Tukishakata mitaro kwenye hifadhi yetu ya barabara, baadhi ya watu wanaenda kuiziba. Sasa ukishaziba mtaro, yale maji tena hayawezi kwenda huko, maana yake atarudi barabarani. Kwa hiyo maisha ya ile barabara yanakuwa ni mafupi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa hatuna barabara. Mwisho wa siku inaonekana hatujafanya kazi kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kwa maelezo hayo nadhani mimi nimemaliza. Sina cha ziada.